Kwa sasa hivi kitu ambacho kinaendelea kwa upande wa wadau wa soka ni kujadili kile ambacho kimeweza kutokea baada ya mchezo wa Yanga kuweza kumalizika kwa sare ya bila kufungana ugenini. Sasa mmoja kati ya wachambuzi bora kabisa wa soka George Ambangile, kuna baadhi ya vitu ambavyo ameweza kuviandika, nikasema ngoja nikupitishe uweze kufahamu ni kitu gani ambacho ameweza kukiandika. George Ambangile ameweza kuandika hivi: kama huwezi kushinda basi hakikisha unazuia vizuri usifungwe. Ndio kilichotokea kwa Yanga. Kipindi cha kwanza walipata attacking actions lakini nzuri za kutulia na kufunga attacking action nzuri za kutulia na kufunga magoli, lakini ukosefu wa utulivu na uduni wa ubora kwa siku husika ulifanya wahamie upande wa pili wa mchezo ambao ni kuzuia basi wasifungwe dhidi ya JS Kabylie. Yanga hawakutaka kabisa kuruhusu JS Kabylie kucheza vizuri ndani ya uwanja. Katika kila pasi ya mcheza mpinzani wao wanakuwa haraka kufika eneo la mpira, kuweka presha na kupora kabisa mpira, kitu ambacho kilifanya JS Kabylie kutafuta njia nyingine ambayo ilionekana inaweza kuwapa kitu. Kuwa idadi nzuri ya wachezaji pembeni ya uwanja dhidi ya fullbacks wa Yanga, mmoja kwenye mpira na mwingine kufanya runs, na hii walifanya sana mwishoni mwa kipindi cha kwanza na cha pili. Shida kwa kipindi cha pili kwao ni kwamba safari hii Pacome na Edmond walikuwa wana attack back sana kiasi cha kwamba Ezra na Zimbwe Boka wanakuwa kama mabeki wa kati pembeni back six, na mstari wao wa kiungo upo karibu sana na ulinzi, hakuna space between the lines. Kama unaamua kuzuia sana, angalau basi hakikisha ukipata mpira wafikirishe wapinzani kwamba wasije tena kwako wakiwa huru. Nafikiri Yanga hata kipindi cha pili mara kadhaa walipata counter attacking actions, lakini sana utekelezaji wa vitendo mpira ulikuwa chini sana, tena kwa wachezaji wote ambao walikuwa wanafika mbele, yani kuvuka mstari wa katikati. Note, Rad Boudebouz ndio alionekana pekee kubeba ufunguo wa JS Kabylie kwenye kutengeneza nafasi bora. Nafikiri mchezaji ambaye alipaswa kuwa na mpira zaidi. Max na Abuya hawakukubali kabisa kuwa abiria katikati ya uwanja, sehemu hatari mchezoni. Leo decision making ya wachezaji wa Yanga ilikuwa duni katika nyakati muhimu wakiwa wanafika mbele. Djigui Diarra katika nyakati ambazo huwa anatakiwa kusimama na kuhesabiwa kuwa anaonyesha thamani yake, saves kadhaa muhimu na kuwakumbusha wenzake kuhusu makini leader. Hichi ndio kile ambacho ameweza kukiandika George Ambangile. Sasa ngoja pia tupite kwa Hans Raphael tujue ni kitu gani ambacho ameweza kukiandika baada ya mchezo huu kuweza kukamilika, ambapo taarifa zimekuwa ni nyingi kweli kweli, kila mtu akiandika kitu chake. Hans Raphael ameandika a coach must be tactician. Ama kweli Ureno hatokagi fala. Jamaa yuko active kila siku, anakuja na game plan bora, ana uvumilivu wa kufanya sub, pia anajua kubadilika kutokana na mchezo. Top top coach. Hii ndio kile ambacho amekiandika Hans Raphael, lakini pia umesikia pia uchambuzi ambao ameweza kuandika George Ambangile, na nadhani utakuwa umeelewa ni kwa namna gani ambavyo mpira wa leo ulikuwa unatazamwa na watu wengi na kila mtu alikuwa anatamani kuja kuona vitu vingi vipya kwenye mchezo huu. Bwana, usiache kusubscribe na kugusa alama kengele, uwe mwanangu wa kwanza kabisa, mshikaji wangu wa kwanza kabisa, mdau wangu wa nguvu wa ambaye utakuwa unapokea taarifa zote kali za kimichezo pamoja na burudani. Till next time.